Roho ya uvumilivu. Na wengine kuwa na hali walionayo, chanzo chake ni kukosa roho ya nini? Ya uvumilivu. Watu wengi walitamani waanze jambo leo na wamalize leo, na kuna wengine waliomba wakasema, Bwana, naomba unibariki au nitajirishe au niponye au nifanyie kitu fulani, wakitarajia ndani ya muda mfupi wawe tayari wameshafanikiwa. Mtumishi wa Mungu mmoja nilimkuta anahubiri mahala, anazungumza na watu ambao hawana roho ya uvumilivu. Akasema, kama wewe unataka Mungu akupe mke siku hiyo hiyo, muda mfupi huo huo akupe mtoto, saa hiyo hiyo akupe gari, wakati huo huo akupe nyumba, wakati huo huo akuinue zaidi, wakati huo huo afanye mambo yote kwa wakati huo huo. Akasema, mbona kuna hitaji moja unakuwa unalisahau? Mwambie wakati huo huo pia ufe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, si unataka vitu kwa pamoja? Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuwa na roho ya uvumilivu au ya kuvumilia. Watu wengi tulitakiwa tufike mbali, lakini tatizo linalosumbua mioyo yetu, hakuna mtu aliye na uwezo wa kuvumilia. Na ndio maana kwenye matunda ya Roho uvumilivu ni kama namba 3. Kuwa na roho ya kuvumilia. Watu hatuwezi tukavumilia. Wakati tunapoomba, wakati tunapofanya kazi zetu, hatuna roho ya kuweza kuvumilia. Na hapo ndipo shetani amelifunga kanisa, amefunga maisha yetu kwa kushindwa roho ya kukosa roho ya kuvumilia ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasipo kuvumilia hauwezi ukafanya jambo lolote, huwezi ukakamilisha jambo lolote. Mambo yote tunayakamilisha mahala pale tunapoweka roho ya kuvumilia ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu wa Mungu, tuko pamoja. Tunazo haja zetu mbele za Mungu, tunao malengo yetu mbele za Mungu. Tutafanikiwaje? Tutafanikiwa mahala ambapo tutakuwa na uwezo wa kuvumilia. Watu wengi wameacha baraka zao kwa kushindwa kuvumilia. Wamevunja ndoa zao kwa kushindwa kuvumilia. Wamevunja uchumba kwa kushindwa kuvumilia. Wameacha kazi kwa kushindwa kuvumilia. Wakidai hapana, hapa hakuna nini, hapa hakuna hiki, hapa hakuna hiki. Baadaye, baada ya miaka kadhaa, anakuja kushangaa, kumbe mahala alipopadharau, kumbe wakati ujao palikuwa panafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana leo fuatilia wengi wanaotafuta viwanja vya kununua. Mimi ukitaka uniombe ushauri wa kununua kiwanja, unaweza ukanishangaa ninavyokushauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakavyokushauri, nitakwambia nenda sehemu fulani ng'ambo kabisa. Kwa nini nakwambia hivyo? Nina uhakika ukitafuta humu viwanja utapata kwa 800,000, milioni 8 au milioni 10. Sawa? Lakini yule anayekuuzia milioni 10 alivumilia. Yeye alinunua 300,000. Baada ya kununua 300,000 akatulia, akavumilia. Alipovumilia, wengine walimwona hana akili. Wakasema unanunua kiwanja huko Kisesa vijijini sana, lakini yeye aliangalia miaka 15. Akasema miaka 15 ijayo haitakuwa Kisesa kama hii wanaoifikiria miaka 2005. Akaja akanunua akawekeza, halafu akavumilia. Lakini ilipofika au tumefika nyakati hizi, watu wanamshangaa. Ukimuuliza ununua bei gani, atakwambia ninunua 300,000. Hata ukimpa milioni 3 anakushangaa. Unalipa milioni 3 ya kazi gani? Maana yake huyu mtu ana roho ya kuvumilia. Watu wote walio na roho ya kuvumilia ndio walio na uwezo wa kufika kwenye hatima zao. Watu wote walio na roho ya kuvumilia ndio walio na uwezo wa kupokea majibu sawasawa kwa Mungu. Lakini wale ambao hawana roho ya kuvumilia wanatanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hiyo roho inasumbua mpaka wapagani. Anaanza na mganga wa kienyeji huyu. Anaona huyu mganga hawezi, anahama tena mganga wa pili. Amejaza kwenye simu, ukiandika mganga zinapangana, yani utafikiri ni miamala.
Mganga wa Wanga, mganga wa Tanga, mganga wa Mbeya, mganga hata akija kuokoka ile roho inaweza ikaendelea kumsumbua. Utashangaa yuko hapo, yuko kule, yuko kule. Yaani roho ya kuweza kuvumilia, yani hana, hauwezi kufika unapoenda, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako jifunze kuvumilia. Bwana ameongea moja. Mwambie jirani yako jifunze kuvumilia. Hata kama unaumia, vumilia. Biblia inasema katika kitabu cha Luka 8 ule mstari wa 11 hadi wa 15. Inasema hivi, na huo mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu, wale wa karibu na njia ndiyo wasikiao, kisha kuja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Yesu alitoa mfano akasema, mpanzi mmoja alienda kupanda mbegu zake. Alipofika shambani, yani unajua huyu mpanzi kuna saa fulani waga anajaribu kuangalia mfano, nasema kweli Yesu ni mtaalamu sana wa misali. Akasema alipofika shambani akaanza kurusha zile mbegu, akarusha. Wakati anarusha, alirusha pamoja. Aliporusha pamoja, mbegu zingine zilianguka njiani, mbegu zingine zikaanguka kwenye mwamba, mbegu zingine zikaanguka kwenye miiba, na mbegu zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri. Akasema iliyoanguka njiani walipita watu wakaikanyaga, ilianguka hivi, wakasema, akazungumza kwenye miiba, ilipoota ikachomachoma na miiba, na ilipoanguka juu ya mwamba wakati ilipoota ikachipuka vizuri, jua lilipochomoza ikanyooka, na iliyoanguka kwa vizuri ndiyo iliyozaa nyingine 60, nyingine 30 na nyingine 100. Sasa wakati amemaliza kuhubiri, unajua mahubiri ya Yesu yalikuwa ya ajabu sana. Hivi imagine mtu anahubiri hivyo, hapo anamaliza anasema mbarikiwe na ujumbe. Sasa wakaanza kuwaza wanafunzi, mbegu zingine zilianguka kwenye mwamba, halafu jua likachomoza zikanyauka, zingine barabarani, sio akapita kunguru akazidonoa, zingine kwenye miiba, zilipoota zikachomwachomwa zikasongwa, halafu zingine kwenye udongo mzuri zikazaa 30, 60, zingine 100. Hapo anasema mbarikiwe na nini? Na neno la Bwana. Wanafunzi wakamfuata faragha, wakamuuliza Yesu, ulimaanisha nini mfano wa mbegu? Yaani imagine hata wanafunzi hawakumuelewa Yesu. Ndio akawaambia wale walio karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Wako watu, neno la Mungu linahubiriwa kwa watu wote, lakini neno la Mungu ni mbegu inayoshuka ndani ya moyo wa mtu. Leo hii kuna mtu mahali hapa Mungu atamuinua. Kwa nini leo Mungu atamuinua? Inategemeana na moyo wake ameuandaaje juu ya neno la Mungu. Kwa sababu gani? Neno la Mungu ni mbegu, linaanguka kila mahali. Hata ambaye analidharau bado neno linaanguka. Hata ambaye hana shida nalo kabisa. Na ndio maana tunaweka mikutano, tunafanya hivi, lakini neno la Mungu linaanguka, na likianguka linaota, na likiota inategemeana yule mtu moyo wake au moyo wake alikuwa ameusafishaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hupokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Kwamba wako watu ndani ya kanisa huwa wanalipokea neno ha? Tena wanalipokea kwa furaha na kwa shukrani kabisa, na lakini ni kwa muda mdogo. Wanapoingia kwenye kujaribiwa hujitenga na kusahau walivyoliamini nini lile neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hao unaweza ukakuta mtu anasema tuko pamoja, tumeamua tufanye hiki, tuko pamoja, na mkaanza kuimba kwaya na mkaanza naye hivi, lakini likija kuinuka jaribu tu unamkuta yuko nyumbani, hataki tena kuja kanisani. Nini? Walinikwaza.
Nilisikia wananisingizia singizia. Mimi nilifikiri kanisani ni mahala pa salama, kumbe wako tu hata huko waongo. Hakuna maana ya kuokoka. Maana yake nini? Lile neno lilipokaa ndani yake, likaota ndani yake, akainuka akawa na hatua nzuri, lakini baadaye, baada ya kupita kwenye majaribu au dhiki kidogo, anajikwaa na kurudi nyuma. Na zilizoanguka kwenye miiba ni wale waliolisikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Kwamba mwingine neno linakaa ndani yake, wakati linaingia linaota, lakini miiba iliyosemwa kule ni hali ya shughuli. Yaani mtu analisikia neno linakaa ndani yake, analipokea, lakini pia anakuja kubana na shughuli ya kimaisha. Maisha yake, asubuhi yuko shambani, akitoka shambani yuko huku, yuko kule, yuko kule. Kwa sababu hiyo inafika mahala hata umuhimu wa neno ndani yake unaisha, anakuwa kabisa mpagani. Si kwamba alizini, si kwamba alitenda dhambi, ile shughuli ya kibiashara. Bwana Yesu sasa anamalizia na zile kwenye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao ulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Mwambie mwenzako, huzaa matunda kwa kuvumilia. Huzaa matunda kwa kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nataka nipate mshirika hata mmoja tu atakayekuwa na mimi mpaka 2070. Bwana Yesu asifiwe sana. 2000 na ngapi? Mmoja tu anasema mimi niko tayari, nitazaa matunda ijapo ni kwa kuvumilia. Anasema Yesu ya kwamba anayeweza kupata matunda na matokeo mazuri ni yule aliye na uwezo wa kuvumilia, sio aliye na uwezo wa kupokea na kurukaruka. Tumeanza na watakatifu wengi, lakini mwisho wao walishindwa kuvumilia. Wokovu tulio nao wana wa Mungu unahitaji sana uwe na tunda la uvumilivu ndani yako. Hauwezi ukapiga hatua, hauwezi ukafikia hatima, hauwezi ukapata matokeo kama ndani yako hujawa na roho ya kuvumilia. Uvumilivu ni kitu cha muhimu kwenye maisha ya mlokole. Yesu mwenyewe anasema neno ni mbegu. Kuna vitu hivi ninavyohubiri kila siku ninavipanda ndani ya moyo wako. Kuna watu nimepanda wakutane na hatima zao, watu wamiliki gari, watu wapate jambo zuri, watu wafunguliwe na waponywe. Lile neno ninalolihubiri ndani yako ili liweze kujifunua na kudhihirika ni pale ambapo utakuwa na roho ya kuvumilia. Ziko baraka nimekutafutia toka umekanyaga mahali hapa. Siku zote watu wote tunajua maana ya mbegu. Hivi mtu akienda kupanda ndo anavuna hiyo siku, kwamba tumeenda kupanda alafu tukukute, yaani umeenda kulima viazi, unatoka kule umebebelea vingine kwenye mgongo. Unaelewa? Kwenye nini? Kwenye mgongo. Halafu tunakuuliza vipi? Nilikuwa nimeenda kupanda viazi, nimemaliza kupanda nikachimba baadhi, nimechimba matuta matatu. Inawezekana hilo jambo? Hey, wewe mahindi umetoa wapi? Nilibeba mbegu hapo kwenda kupanda. Hey, nimemaliza kupanda nimevunja matatu ya kuja kuchoma. Inawezekana? Neno la Mungu ni mbegu. Unaelewa maana ya mbegu? Kuna wakati watu wanaonekana watumishi ni waongo, kumbe tatizo sio watumishi, tatizo ni washirika. Tatizo linakuwa kwa washirika. Mchungaji alisema yataisha, mbona bado haijaisha? Tena ile siku aliomba, na ndio siku nilimwona na upako amefurika kuliko siku yoyote, nikapita pale akaniombea. Mbona mambo yako vile vile? Si kweli kwamba yako vile vile. Weka roho ya uvumilivu. Ukisoma habari za Ibrahimu, anaambia Ibrahimu, nitakupa mtoto. Biblia inasema katika kuvumilia kwake alivumilia mpaka akafikia lile neno Mungu alimwambia. Yako mambo Mungu anayataka leo, lakini hapo katikati hata kwambia jambo, kuna saa anaweza akanyamaza ukaishi huko mwenyewe. Kama ulivyo Yusufu ambaye Mungu alimwambia hakika ndugu zako watakusujudia, akamwambia mwisho wa jambo, hakumwambia kama atapelekwa Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni mbegu, na kama ni mbegu inapaswa ipandwe na kama inapandwa inapaswa iote, na kama inaota inapaswa ipaliliwe. Ziko hatua nyingi za mkulima. Sisi karibia wote hapa ni wakulima. Unapopanda mbegu wote tu, kabla ya kupanda tunaandaa shamba, unakwatua, ukimaliza unalima, ukimaliza unapanda. Ukimaliza kupanda, kuna kilimo cha umwagiliaji au cha kusubiri mvua, unamwagilia. Ukimaliza kumwagilia, unaanza kupalilia, unavumilia. Angalia mkulima anavyovumilia namna ile aenda akapata mazao, anapalilia, anahangaika, anasubiria. Kuna wakati unafika mahindi yanarefuka kidogo, kama ni mpunga au kitu chochote. Kadiri kinavyoendelea, anaendelea kuvumilia hata kama ana njaa. Na nataka nikwambie kanisa, siku zote wakati wa kupanda waga ni wakati wa siku zote. Kama kuna mtu anapinga aseme, siku zote wakati wa kupanda waga ni wakati wa majonzi sana, waga ni wakati wa mateso hujapata kuona. Maana unalazimika, asubuhi mvua inanyesha, unaambiwa uende shambani kwenda kupanda. Unafika mbugani, wakati huo mvua zinanyesha, unakutana na dhoruba mbalimbali, maji nini, shida, tabu, lakini bado mkulima anasema hakuna shida. Anaanza kupanda mpaka mikono inakufa ganzi kwa sababu ya baridi, kwa sababu ya baridi, lakini bado haogopi, anaendelea kupanda. Kwa nini anaendelea kupanda? Maana anajua nikishamaliza kupanda nitavumilia miezi kadhaa, nitakuwa na matokeo mazuri. Anang'ang'ana, wala hakati tamaa, hata kama ukimcheka kiasi gani. Umkuta analima, anapalilia mpunga wake, umwambie wewe mjinga, haya ni manyasi. Siku moja niliondoka na mwanangu kwenda mbugani. Tumefika mbugani, tunaanza kupanda mpunga, anasema baba, mnapanda manyasi? Tukamwambia hapana mwanangu, huu ni mchele ambao ndo wali. Sasa akakimbia kwenye hotipoti, tulikuwa tumeenda na hotipoti, kaenda kuchota ule wali. Akasema baba, huu ni wali, hayo mnapanda nyinyi ni manyasi. Tukamwambia kuna process ndefu, maana hujawahi kuona, lakini sio manyasi. Ndio huyo akasema hakuna baba, maana wali huu hapa mngekuwa mnapanda wa hivi, lakini nyie mnapanda manyasi. Yaani anaamini tunachopanda ni nini? Ni manyasi. Bwana Yesu sasa. Kuna wakati mtu anaweza akaziona hatua zako asizielewe kabisa, kama ambavyo unamwona mtoto hakuelewa, akaanza kukushangaa, akasema unafunga kuomba, unahudhuria ibada zote, kama una akili timamu, unajifanya na wewe ni mwimbaji. Mwambie Bwana, niko kwenye kupanda, niko kwenye palizi, saa ikifika utakuja kunishangaa. Acha niendelee kupandika, lakini iko kesho inakuja. Usihangaike naye, elewa unachokifanya ni kitu gani. Mkulima anavumilia wakati wote, inafika wakati wa mazao ndiko watu huwa wanaanza kushangaa. Tumeelewa mtumishi wa Mungu? Unajua baraka nzuri ni ile ambayo umepitia kwenye maumivu au kisha ndio ukaenda kwenye ile baraka. Ile ambayo umepitia kwenye kuumia halafu kisha ukashangaa unatokezea kwenye nini? Kwenye baraka. Tuangalie habari za Yusufu katika kitabu cha Yakobo sura ile ya 5 mstari wa 10 hadi wa 11. Anasema Yakobo, ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana, wawe mfano wa kustahimili mabaya na wa maumivu. Anasema Yakobo, wachukueni manabii walionena habari za Mungu. Anaposema manabii, ukiangalia habari ya Isaya, alikuwa ni nabii. Angalia maisha yake aliyoishi Isaya. Kuna wakati Mungu alimwambia kwa sababu ya maumivu ya wana wa Israeli walivyomuuzi Mungu na kuumiza moyo wake na kumfedhehesha, akamwambia Isaya nabii, vua nguo zako zote utembee uchi muda wa miaka kama mitatu na kitu. Nabii Isaya anayesemaga nabii mkuu mkubwa, akavua nguo na akatembea uchi na kuhubiri nchi. Akasema, mbona Bwana ni aibu? Akasema ndivyo ninavyowaona taifa langu. Lakini pamoja na hivyo alipitia mateso mengi zaidi.
Na wachukueni manabii walionena kwa jina la Bwana wawe mfano wa kustahimili mabaya na uvumilivu. Angalieni, twawaita heri wao waliosulubiwa. Mmesikia habari ya subira ya Ayubu, mmeona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Anaeleza habari ya Ayubu. Angalia Ayubu na mwisho wake. Biblia inasema Ayubu kati ya watu walioweza kuvumilia alikuwa ni Ayubu. Mke wake alishindwa kuvumilia, alishindwa kabisa, alishindwa kuvumilia mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mke wa Ayubu alishindwa kuvumilia, na ndio maana aliposhindwa kuvumilia akataka kumlazimisha na mume wake ashindwe kufanyaje? Kuvumilia. Kwenye Biblia Ayubu alikuwa ni tajiri. Biblia inaanza kwa kumsifu. Sema palikuwa na mtu Usi aliyekuwa tajiri, mwerevu wa moyo, mnyenyekevu, aliyekuwa akimcha Bwana, akitoa hivi na hivi na hivi, lakini alikuwa na mali nyingi sana, akiwa na kondoo, ng'ombe, ngamia na mifugo mingi sana ilikuwa ndani mwake, pia na watumishi wengi. Lakini Biblia inasema huyu mtu aliwahi kujaribiwa, na jaribio lake ni lile ambalo Mungu aliruhusu ili kupima imani na msimamo wa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba Ayubu alitenda dhambi, hapana. Si kwamba Ayubu alitenda kosa, hakuna. Lakini Mungu akaruhusu Ayubu ajaribiwe. Ng'ombe wote walikufa siku hiyo, wakafa ngamia wote, wakafa watoto wake wote, na wafanyakazi wote wakafa. Akajikuta anabaki yeye pamoja na mke wake na wale waliokuwa wasimamizi wakuu wa idara, kama ni kwenye mifugo kulikuwa na wasimamizi wakuu, wakabaki hao. Ayubu akaishi maisha ya ziki. Halafu baada ya hapo shetani alipoona msimamo wa Ayubu akapeleka ujumbe kwa Mungu, akamwambia Bwana, mtu anaweza kuuza vitu vyote kwa ajili ya afya yake, naomba nikamjaribu tena kwa mwili wake uone kama hata kukufuru au kukukana. Akamwambia nimekuruhusu, ila usimuue. Sasa adui akaenda akapiga mwili wake, akaugua majipu mwili wote. Alipougua majipu mwili wote, akawa na vidonda, akawa anajikuna kwa vigae. Biblia inasema akawa anajikuna kwa vigae, akiwa na maumivu makali. Baadaye wakaja ndugu zake wakuja kumuuguza na wakuja kuzungumza naye, na wengine waliokuwa wanaamini kila jaribu, na ndio hata hapa kanisani unaweza ukashangaa unapita kwenye jaribu fulani, watu wakisema inawezekana umetenda dhambi, inawezekana umemkosea Mungu, Mungu anaweza kukuadhibu hivyo, utakuwa kabisa wewe una tatizo, itakuwa uko hivi, utakuwa uko hivi. Ayubu walijaribu kuzungumza naye, lakini Ayubu alisimama. Lakini mama au mke wa Ayubu alivunjika moyo. Ukisoma mwanzo kabisa hapa kitabu cha Ayubu, akamwambia bora kama ni hivi, ni afadhali mkufuru Mungu wako ukafe, kwa sababu amekupa adhabu kubwa mno. Kama ni kosa ulilofanya ni kubwa mno, naomba mkufuru tu, umwambie kwa kumkufuru. Lakini Ayubu akakataa. Alikuwa na roho ya subira. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na roho ya nini? Ya subira. Akasema, tumboni mwa mama nilitoka ni uchi, na mimi nitarudi tena nikiwa sina kitu. Yaani hata kama ningekufa ninavyojiona, haimaanishi ningezikwa navyo. Akasimama vizuri, akawa na subira. Miaka ilienda, anaendelea kuvumilia. Miaka ikapita, watu walisema sana, watu walimuona sana, walimkejeli sana matajiri wenzake. Unajua kufilisika ni jambo gumu sana. Kuna mtu hapa alishawahi labda kupitia kuishiwa hela hapa. Siku moja niliwaambia niliwahi kumiliki hela niko mdogo, nilikuwa na miaka kama 16 17. Hela kwa kipindi hicho mtu kumiliki kuwa na 800,000 milioni 1 ilikuwa ni hela, imepita miaka 10 na kitu. Wakati zimeniishia ghafla, alafu naambia watu, najua sina hela, naomba nikopeshe 50,000. Unawaza unalolisema ni kweli? Naambia ni kweli kabisa. Walipokuja kujiridhisha sina hela, nilipata tabu.
Kaka mdogo alinidharau, ulikuwa unajifanya unazo, ikija tulali unaenda kuzihesabia pale kwenye skrini, eti unahesabu mauzo. Ilikuwa na duka, unahesabu mauzo kwenye skrini, watu wanahesabu, wanaangalia mauzo yako. Ulikuwa umelinga. Alikuwa anisalimii, wakapatikana na wale nilikuwa siwasalimii. Yaani kila mtu akajitokeza akazungumza anavyojua. Yaani kila nikiamka asubuhi mitaani, yaani unashindwa uelekee wapi? Yaani kama unapulizwa. Yaani Mungu unagoma kwenda mbele hivi, unaenda hivi. Nikawaza shida gani? Kila niliyetaka msaada kabla hajanipa. Unaelewa? Yaani kabla hajanipa nilichohitaji, anaanzia kwanza kunisimanga. Bwana jirekebisha. Mimi siku fulani nilikuja nataka chumvi, ukaninyima kabisa. Hasa unawaza hivi ningekopesha kijiji kizima ningeishije sasa mimi? Ukakataa, ukasema ukopeshi vyako vya macho. Nilipata tabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwisho wake nilifanyeje? Nilishindwa uvumilivu. Nikasema na wachani kijiji lenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na waacheni kijiji lenu. Ninasonga mbele huko. Mungu nitaenda kukutana naye huko, maana ameniahidi baraka nyingi. Sio tu kama hapa kwa kijiji, baraka nyingi, naenda huko mbele. Kwa hiyo Ayubu akapitishwa kwenye madhaifu kama hayo, watu wakamnona, lakini akavumilia kwa kutosha. Alipovumilia, mwisho Bwana akamkumbuka nani? Ayubu. Wakati Ayubu anakumbukwa, alikuwa kwenye uvumilivu, alikuwa kwenye utulivu, hakuwa kwenye kulalamika na kukata tamaa, hakuwa upande wa pili. Alipomwacha Bwana akamkuta mahala pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu unaweza ukaishi Mungu amekuacha kabisa, amekutelekeza. Nataka nikwambie katika jina la Yesu aliye hai, amtulia pale pale, mgoje Bwana pale pale, hata kama watu watakuinukia wewe, tulia pale pale, usiogopeshwe na vitisho vya watu, usiogopeshwe na mawimbi yanayoweza kuvuma zoruba, wewe tulia pale pale. Ikiwa Bwana amesema nitakubarikia hapo, tulia mahala ambapo Bwana amesema. Hata kama unalala njaa, tulia mahala hapo hapo, usihangaike, usitange tange, tulia mahala hapo hapo. Wewe jambo moja ndani yako, Mungu amesema atanibariki, Mungu amesema atanizidisha. Hata kama leo nimekosa chakula, hata kama leo sina mavazi, hata kama leo sina ndoa, hata kama leo ndoa yangu imeharibika, hata kama leo watoto hawaeleweki, lakini ninalo neno moja, Bwana amesema mahali hapa ndipo atakaponibariki. Nasubiria baraka za Bwana, hakuna mtu wa kukuumisha. Iko siku ikifika, watu watakuja kushangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninakufundisha unabadilisha na kutembea. Usitembee hivyo hivyo tu kama mwanzo. Na leo mtu wa Mungu, Mungu akianza kukukumbuka kwenye maisha yako, akianza kukumbuka familia yako, akianza kukumbuka uchumi wako, akianza kukumbuka afya yako, badilisha mpaka na namna kutembea ili wajue kweli Mungu amekukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata namna ya kuongea ubadilishe. Unafikiri Sara ambaye aliambiwa hakika utabeba, utachukua mimba, utapata, utazaa mtoto, wakati alipokuwa anavumilia, kuna wakati Sara ilifika mahala akashindwa kabisa uvumilivu, lakini mume wake akasema, mke wangu tuvumilie, maana Mungu amesema katika tumbo lako tutapata mtoto, na katika yule mtoto mataifa wengi watatokea kupitia tumbo lako. Wakati ule Sara aliona kama vitu vya kichekesho, kama vitu havipo, lakini Ibrahimu akamwambia, mke wangu tuvumilie, Bwana aliyenitokea akanena na mimi yupo hai, saa yoyote atalithibitisha. Sara akasema kweli kuvumilia nitaweza. Miaka 45 ikagonga ka mwisho. Wanasayansi walikuwepo toka kipindi kile. Mwisho wa mwanamke kubeba mimba ni miaka 40 ngapi? 45. Zikafunga ka zilipofunga akaendelea kujitia nia mara miaka 60. Unajua siku zinaye mara miaka 70, akamwambia we, Ibrahimu, huyo Mungu alikutokea sehemu gani ulisema? Alinitokea mialoni. Mialoni ndio kitu gani? Tunakatumishi hapa. Tembea nako upate mtoto. Changamka. Utakufa bila mtoto wewe mwanaume. Akasema lakini Mungu akamwambia he he he. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe sana. Sala uvumilivu. Ulifanyaje? Ulimshinda Ayubu, mke wa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mwanamke jishike mkono. Jishike hapa kifuani. Sema katika jina la Yesu, sitakuwa kama Sara kukata tamaa njiani. Hivi mmeongea kweli? Aya, sitakuwa kama mke wa Ayubu kukatisha tamaa wenzangu katika jina la Yesu. Ibrahimu baba wa imani akatikiswa na mke wake, akaamua kutembea na mjakazi. Akapata katoto ka kwanza ka Ishmaeli. Alipopata tu kile katoto akataka kumrithisha. Bwana akamtokea akamwambia, Ibrahimu, nilisema katika tumbo la mkeo Sara ndiko nitakako kubariki, ndiko nitakakoweka agano katika lile tumbo la mke wako. Ibrahimu akawaza, Sara anaweza. Siku moja wakapita malaika kwa Ibrahimu, walikuwa wameenda Sodoma na Gomora kuteketeza ile miji. Ibrahimu amekaa nje. Ibrahimu hakuwa kujenga nyumba, yeye alikuwa anajenga tu mahema. Amekaa pale nje ya hema lake anapunga upepo. Mara ghafla akaona malaika wanapita, akaenda akawasujudia. Katikati ya malaika kulikuwa na Mungu katikati ya wale malaika, akawakaribisha, wakakaribia kwake. Afika akamwambia, naomba mnawe miguu. Akamwambia, mna shida, tunaweza tukanawa, mnaweza mkanywa maji kidogo. Akasema mna shida, maji tutakunywa. Akasema basi naomba niwapikie chakula. Akasema pika tu, kama uko tayari pika. Akamwambia Sara, Sara, pika mkate haraka. Alafu akaagiza watumishi wake wakamate ndama aliyenona, wakakamata, wakachinja. Walipochinja wakapika, alafu akawatendea Ibrahimu. Akasimama mahala pale walipokuwa wanakula, wakala wakamaliza. Walipomaliza wakaanza kuwaza. Walimwambia mkeo Sara yupo. Wakati wanasema hivyo, Sara alikuwa amekaa ndani anawasikiliza dirishani. Akasema yupo. Wakamwambia majira kama haya mkeo Sara atapakata nani? Mtoto. Biblia haihangaikaki na kubeba mimba, atapakata mtoto. Sara aliposikia ana miaka 90, Biblia inasema akacheka. Wenye miaka 90 tunyoshe mikono hapa. Hatupo. Bibi nani? Bibi nani? Bibi Sambaru naye ana miaka 70. Unaelewa? Naye ana miaka 70. Bado anadaiwa miaka 20. Unaelewa? Kufika 90. Hivi ni wewe ukasikia hivyo unafanyaje? Yaani ni bibi kikongwe. Sara akacheka. Kwanza Sara alikuwa anajua Mungu ni muongo, maana alimwahidi Bwana hakuna. Akacheka. Akasema nilivyo kikongwe hivi na kibabu changu hiki Kiibrahimu tupate mtoto, hili jambo haliwezi likawezekana. Malaika akamwambia, Sara, kwa nini unacheka? Akasema hapana, sijacheka. Hakika nimekusikia umecheka Sara. Akasema sijacheka. Akamwambia majira kama haya neno la Bwana litatimia, utapakata nani? Mtoto. Mara ghafla siku zilipoanza kuendelea, wanashangaa Sara anakaribia kuvaa nini? Madera. Kibibi. Mara ghafla hicho kweli ni ukweli, uvimbe sio uvimbe. Nini? Lile Bwana alilolinena, Mungu akitamka jambo ukakaa tu kwenye utulivu. Yaani msaada wako wewe ni kukaa kwenye utulivu na kuvumilia basi. Yaani hauna mtaji mwingine, ni kukaa kwenye utulivu, kusubiria saa ya Bwana. Achana na saa za watu. Unapokuwa kanisani, kuna wengine watafika leo, halafu wataombewa leo, wataponywa leo. Si unaelewa?